Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Mhashamu Askofu Eusebius Nzigilwa, Askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda na mwenyekiti wa bodi ya seminari yetu, Mhashamu Askofu Beatus Urassa, ALCP OSS, Askofu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga na mjumbe wa bodi ya seminari yetu, Mheshimiwa sana Baba Gambera Padre Herman Kachema, Mheshimiwa Baba Makamu Gambera Padre Andreas Shekuamba, waheshimiwa mapadri, walezi wetu, itifaki ikiwa imezingatiwa, Mheshimiwa Sister Sofia Shija, mama mkuu wa shirika la mabinti wa Maria Tabora, Mheshimiwa Sister Teresia Sungi, mama mkuu mstaafu wa shirika la mabinti wa Maria, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, wapendwa wafanyakazi wetu, wageni waalikwa na wapendwa sana ndugu zangu mafrateli, kwa ajili ya kanisa la Kisinodi. Awali ya yote, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu Mwenyezi kwa baraka zake anazotujalia katika jumuiya yetu, kwa kuwa ni neno jema kumshukuru Mungu. Rejea Zaburi ya 92 aya ya kwanza. Na moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Pili, napenda kutoa shukrani kwako Mwadhama kwa kupokea mwaliko wa kufika kwetu na kutoa huduma tajwa hapo juu kwa ndugu zetu na kuzindua rasmi jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu. Tunashukuru sana Baba Mwadhama na karibu seminarini kwetu. Kwenu ndugu wapendwa sana mafrateli wenzangu wa mwaka wa pili na watatu, hususan wale mliopokea huduma za usomaji wa neno la Mungu na usindikizaji altareni, tunawapongeza kwa hatua hii muhimu katika kuelekea wito mtakatifu wa upadri mnaochuchumilia. Mama Kanisa amewaamini na kuwapenda sana. Ni matumaini yetu kuwa mnatambua kuwa bila huduma hizi hamwezi kupata daraja ya ushemasi na upadri. Hivyo tunawaomba muwe waaminifu kuzitumia ipasavyo kwa moyo mnyofu, kwa busara na kwa upendo mkuu kwa maslahi ya kanisa letu moja takatifu Katoliki na la mitume na ustawi wa roho zenu. Kwa kufanya hivyo, mtaendelea kuenzi upendo na imani ya Mama Kanisa kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoelekea maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu pendwa na kongwe ya Kipalapala, tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kitalu hiki. Kwa hakika seminari hii ni mama wa mapadri wengi, maaskofu na waamini walei wazuri wengi katika kanisa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Tunatoa shukrani kwa waasisi wa seminari hii. Aidha, tunawashukuru sana wamiliki wake, yaani Baraza la Maaskofu Tanzania, kwa kuendelea kuienzi na kuitunza seminari hii. Tunaomba uwasilishe shukrani zetu kwao, na wewe pia ukiwa kama jicho la Baraza la Maaskofu mahali hapa, tunaendelea kukushukuru kwa kuwa nasi katika nyakati zote za furaha na huzuni. Tunaombea maandalizi mema ya kilele cha jubilei hiyo, na sisi kama wananzengo tuko tayari kushirikiana na watu wote wenye mapenzi mema katika kuhakikisha sherehe hizo kubwa za jubilei zinafana. Pia tunayo furaha kubwa kuwa sehemu ya maandalizi ya tukio hilo kubwa la kihistoria. Tunawakaribisha wote kwa michango yao ya hali na mali kufanikisha hilo, kwa kuwa jubilei maana yake ni shangwe. Aidha, Mwadhama Kardinali, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutakosa kuwashukuru waheshimiwa mapadri walezi wetu kwa namna ambavyo wanajitoa kwa ajili yetu na ustawi wa seminari yetu. Tunathamini sana bidii yao katika kutufundisha na kutulea vema katika maadili ya kipadri na kuendeleza utamaduni mwema wa Mama Kipalapala. Tunawapongeza na kuwashukuru sana mababa. Tunapenda pia kuwashukuru masista wanaofanya utume hapa seminarini kwetu kwa namna wanavyojitoa kwa ajili yetu. Kwao tunaonja upendo wa kimama na kidada na moyo wa sadaka. Tunawashukuru pia wafanyakazi wetu wa kike na wa kiume kwa namna Ustawi wa seminari yetu pendwa ya Kipalapala. Asanteni sana. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuwatakia nyote sherehe njema na maandalizi mema ya yubilei ya miaka 100 ya seminari yetu pendwa ya Mtakatifu Paulo. Daima tuendelee kumwenzi somo wa seminari yetu kwa matendo, yaani kwa kuwa na bidii ya kueneza ufalme wa Mungu ulimwenguni, kila mmoja kwa nafasi yake, na hasa tukiongozwa na kauli yake ambayo ni dira ya seminari yetu ya kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi sura ya kwanza aya ya 21. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa niaba ya mafrateli wote, ni mimi Frateli Wilbrod Angelus Wagi, kiongozi wa seminari. Baba Mwadhama, seminarini kwetu tumejaliwa kuwa na wanafunzi wenye vipaji mbalimbali. Basi walipotambua kwamba utakuja kwa ajili ya maadhimisho haya, wakajitahidi kufanya kazi kadiri ya vipawa ambavyo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba kukuwasilishia zawadi hii ndogo ambayo tumeiandaa toka katika mikono ya baadhi ya waseminari ambao wamejaliwa kipaji hasa cha uchoraji. Ningependa baba aiwasilishe kwako na wewe mwenyewe uifungue uone kama ni kweli inafanania na hicho ambacho wamefanya ama basi wameenda tofauti. Basi naomba mwasilishe kwa baba, alafu yeye atasema kama ni yeye ama.
Asante sana Shauku. Shauku ameshaanza kupata picha kwamba walau zawadi hii ni nini hasa. Naomba kila mmoja katika hali hiyo ya shauku basi atege macho na masikio kuweza kujionea kinachotokea mbele yetu, ikiwa je, maana mwenye picha hawezi kujifahamu sawa sawa, sisi ndio tunaomuonaga, basi tunaweza tukaona kama ni yeye au namna gani, kama tulivyofunuliwa siri hii na kaka yetu mseminari kiongozi. Naam, kitu tayari, wewe tu ndio bado hujaona, lakini mimi nimeona na sitaki kukusimulia. Subiri ujionee. Ndio hiyo sasa, kila mmoja ashatega kwa shangwe. Naam, ni yeye si yeye, yeye si yeye. Naam, pongezi sana kwa kipaji hiki maalum kilicho ruhusu kazi hii kuweza kukamilika namna hiyo. Basi.